شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فأشهد وربي أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار وإياكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni bahati kwangu mimi na kwenu nyinyi kuweza kukusanyika ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah, hali ya kuwa tuna afya, uhai na sisi bado ni Waislamu. Ndugu Waislamu, neema yoyote mwanadamu ako nayo, ikiwa ataitambua na akashukuru, basi bila ya shaka anapata ziada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na vile vile tujue neema za Mwenyezi Mungu ni mingi, hata tukizihesabu moja baada ya nyingine basi hatutoweza kuzikamilisha. Muhimu lakini ni sisi tushukuru, tuitambue na tujue hii neema Allah ametuneemesha, hali ya kuwa amewacha wengi katika waja wake baada ya kutufanya sisi Waislamu pasina sisi kuagiza. Wa itaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, aliponadi Mola wako mlezi na akasema Allah, ikiwa mtanishukuru mimi basi bila ya shaka nitawazidishieni. Na vile vile mjue basi ukikataa kumshukuru Allah na zile neema aliyokupatia Allah ukamkufuru juu yake, basi bila ya shaka Allah atakupatia adhabu. Duniani utaishi maisha ya dhiki, na kaburini maisha ya adhab, na akhira kesho hasira yake, na vile vile moto wa jahannam. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, na usia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile tujiandae kwa siku ambayo kwamba Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tujiandae kwa siku ambayo kwamba, na tuiogope siku ambayo kwamba sote tutakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nafsi basi talipwa yale ambayo kwamba ina deserve kulipwa. Hakuna nafsi itadhulumiwa, hakuna nafsi itaonewa. Ni lazima mwanadamu ajiandae kwa siku ya hisabu na siku ya kiyama ambaye ni kesho. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlokuja na sifa ya imani, ittaqullaha, mcheni Allah, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na kila nafsi iangalie itazame Ni nini imetanguliza kwa ajili ya kesho siku ya Kiyama? Kisha Allah anarudia tena alipoanza akisema mcheni tena Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wattaqullah. Kwa maana hiyo, ndugu Muislamu, ni lazima tufanye bidii tumche Allah usiku na mchana, na wala tusikubali kuondoka duniani hali ya kuwa sisi sio Waislamu. Na hii ni yale Allah ametuamrisha sisi, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mcheni Allah haki ya kumcha, muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, na wala msikubali kufa ama kuondoka duniani illa nyinyi ni Waislamu. Kwa maana hiyo, leo hii tutazungumzia ucha Mungu, na tuko ndani ya masiku bora 10 bora duniani, khairu ayami dunya, ambayo kwamba Mtume ametueleza fadhila zake, na Allah subhanahu wa ta'ala akaapa nayo akisema walfajri wa layalin ashr, na Allah haapi na jambo illa akiapa nayo basi hiyo jambo ni tukufu. Kwa maana hiyo, ndani ya haya masiku 10 mwanadamu ni lazima ajue ucha Mungu wake umefika kiwango gani. Je, wewe ni miongoni mwa wacha Mungu ama wewe sio miongoni mwao? Kwa maana hiyo, ndugu Muislamu, tunahusiana ucha Mungu, na vile vile tuogope siku ambayo kwamba ni siku ya Kiyama. Kusimama kwetu itakuwa ndefu, na vile vile hisabu itakuwa mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa, na ucha Mungu, ni an yaj'ala al-'abda bainahu wa baina ma yakhafuhu wiqaya. Ucha Mungu ni mja kujalia baina yake na yale ambayo kwamba anahofia aijalie kinga. Hii ndio ucha Mungu. Ama ni mtu kuweka kinga baina yake na hasira ya Allah na adhabu yake, basi uweze kujalia kinga, na hii ndiyo maana ya ucha Mungu. Ali bin Abi Talib alipoulizwa nini ucha Mungu, anasema al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-ridha bil-qalil wal-isti'dadu li-yawm ar-rahil. Ni haya mambo manne anasema Ali bin Abi Talib. Ucha Mungu ni mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala popote atakapokuwa, usiku mchana, mbele ya watu, ukiwa peke yako, kazini yako, kwako nyumbani, popote utakapokuwa juu ya ardhi, lailan wa nahara, basi ni lazima umche Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, uifanyie Qur'an kazi, yale yote Qur'an inakuamrisha ufanye, yale yote Qur'an inakukataza uiache. Ya tatu ni mtu kuridhika na yale Allah amempa pasina wewe kukodolea macho ya ndugu yako Muislamu. Yale Allah amekupa hayo ndo yako ndugu Muislamu. Uwe na qanaa, uwe na utajiri wa moyo. Usiona ndugu yako ako na gari, ako na nyumba, mke na watoto, ikakupatia wasiwasi, joto wa mwili. Hata ufanye nini ndugu Muislamu, usimame uketi, ya ndugu yako haitokuwa yako. Ni wewe umche Allah, umuombe Allah na ujue hiyo ni katika fadhila ya Allah. Dhalika min fadlillahi yutihi man yasha. Kwa maana hiyo ni lazima sisi tuwe wacha Mungu. Wa min wasaya ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na katika wasia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyompatia Muadh ibn Jabal radhiyallahu an, anamwambia Muadh, ittaqillaha haythuma kunt. Hii ndio wasia ambaye Mtume anampatia Muadh ibn Jabal, anamwambia mche Allah popote utakapokuwa. Ndani ya msikiti usikuwe mwema alafu nje ya msikiti ukakuwa mwovu. Ndani ya msikiti usiwe mtukufu mtakatifu, alafu kule nje ukafanya kila aina ya visanga na vitimbi. Allah subhanahu wa ta'ala haridhi hiyo. Wattaqwa, na vile vile ucha Mungu, hiya afdalu zadin yatazawwadu bihi al'abdu, kitu muhimu mwanadamu anaweza kubeba kuelekea nayo akhira, basi hakuna muhimu zaidi ya ucha Mungu. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ikiwa mtu leo anaenda safarini na ukaambiwa ndege yako inatoka saa 1:30 ya asubuhi, basi hautoamka saa 1:30 asubuhi. Utajiandaa, utaaga familia, utachukua pesa yako, mavazi na kila kitu. Ukiwa tayari, basi saa 1:30 ndege utakuwa ndani yake. Hivyo hivyo duniani ni lazima mwanadamu achukue zad.
Kwa maana ad-dunya mazra'atul akhirah, hii dunia ni shamba ya kesho akhira. Yale utapanda leo bila ya shaka utavuna kesho. Ukipanda mema unavuna mema, ukipanda uovu na upuzi basi bila ya shaka utavuna hayo kesho siku ya Kiyama. Kwa maana hiyo, ndugu Muislamu, ni lazima sisi tuwe wacha Mungu na tujipambe na ucha Mungu. Na vile vile ucha Mungu ndiyo barabara ya mtu kupata janna. Alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale ambayo kwamba yanamuingiza mja ndani ya janna tena kwa wingi, Mtume alisema vitu viwili, taqwallahi wa husnil khuluq. Ni hizi vitu viwili peke yake, mtu kuwa mcha Mungu, na ukiwa mcha Mungu basi na vile vile utengeneze tabia yako. Kwa maana hiyo, ndugu Muislamu, tuwe wacha Mungu. Ayuha almu'minun, inna min fawaidi taqwa wa thamaratiha annaha sababun litaysir al'asir. Ndugu Waislamu, na ndani ya uchaji Mungu zile faida ambayo kwamba tunapata ndani yake inakuwa ni sababu ya kurahisisha ile jambo ambayo kwamba ni nzito, inakuwa ni sababu ya kurahisisha yale ambayo kwamba ni nzito. Na Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yule atamcha Allah akamwogopa Allah akaangalia mipaka za Allah, basi Allah anasema yaj'al lahu min amrihi yusra, mambo yake yote tutafanya sahali na mepesi. Lakini sharti ni ipi? Ni lazima uwe mcha Mungu. Hautakuwa unasema maisha ni ngumu, mbona riziki haipatikani, mbona mambo kadha wa kadha inanifanyikia, hali ya kuwa ni muovu. Ndugu Muislamu, lazima uwe mcha Mungu, na ukimcha Allah umuogope Allah, basi bila ya shaka wewe Mwenyezi Mungu anafanya mambo yako sahali, na hii ni ahadi yake Allah. Wattaqwa Allahi azza wa jal sababun litafriji alkurub, na taqwa ya Mwenyezi Mungu inakuwa ni sababu ya kutoa kurba ya aina yoyote, uzito ya aina yoyote, sababu ya kuondolewa ni takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sababun lifathi subuli rizq, na inakuwa vile vile ni sababu ya Mwenyezi Mungu kufungua barabara za riziki. Allah anasema waman yattaqillaha, yule atamcha Allah, yaj'al lahu makhraja, yule atamcha Allah, Allah anamfungulia makhraj, pahala pa kupenyea, pahala pa kupitia, lakini sharti ni wewe uwe mcha Mungu. Kisha Allah anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah anakuruzuku kwa pahala ambaye kwamba wewe haukutarajia. Unapata riziki kwa mtu ambaye kwamba haukutarajia, unapata riziki kwa njia ambayo kwamba haukutarajia utapata. Na hii ndiyo sababu ama matunda ya ucha Mungu. Mtu akiwa mcha Mungu, basi Allah anafanya mambo yake yote anakuwa sahali, mambo yake yote anakuwa rahisi, kwa maana Allah yuko pamoja na mtu kama huyu. Ayuha almu'minuna ibadallah, taqwa Allahi azza wa jal hiya wasiyatu Allahi fil awwalin wal akhirin. Na vile vile uchaji Mungu ndio wasia ya Mwenyezi Mungu kwa sisi na kwa wale waliotutangulia sisi. Yani ni wasia yetu sisi na wasia ya umma zilizokuja kabla yetu sisi. Allah anasema walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wasia ya Mwenyezi Mungu kwa umma zilizopita pamoja na nyinyi ummatu Muhammad ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Na mkikataa, mkasusia, mkakataa kuwa wachaji Mungu, basi ni ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa ardhini na vile vile yaliyokuwa kule juu. Wa kana Allahu, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyan, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hamidan, tena msifiwa. Mimi na wewe leo tukikuwa waovu, tukakataa kufanya taa, tukakataa kumtii Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mkwasi. Sote leo tukisusia kukataa kufanya ibada, Allah hana haja nayo. Na sote leo tukikuwa wema, haimzidishi Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Kwa maana hiyo, ndugu Muislamu, kuwa wachaji Mungu kuna maslahi yangu mimi na maslahi yako wewe. Na angalia Yule mcha Mungu maisha yake ile anaishi, na uangalie yule ambaye kwamba sio mcha Mungu, uangalie ile maisha anaishi, wallahi utaona kuna tofauti mkubwa sana. Kwa maana huyu yuko karibu na Allah na huyu yuko mbali na Allah, na hiyo ndiyo tofauti. Taqwa Allahi azza wa jal, na uchaji Mungu ni wasiyatu Allahi ta'ala li sayyidil anbiya'i wal mursalin wa li sayyidil atqiya'i was salihin. Na taqwa vile vile ni wasia ya Allah kwa wabora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna mchaji Mungu mbora juu ya ardhi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kuwa yeye ni mwema, pamoja na yeye kuwa ni mbora juu ya ardhi, Allah anamuhusia, anamwambia ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, ittaqillah, mche Allah. Hii ni wasia ya Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye sote tunajua ni afdalul bashar, hakuna kiumbe bora ametembea juu ya ardhi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, taqwa Allahi azza wa jal hiya da'watu al-anbiya'i wal mursalin, fama min nabiyyin wala rasulin illa qala liqaumihi afala tattaqun. Na hii ucha Mungu basi ni wasia ya mamitume waliotutangulia wote. Hakuna nabii ama hakuna mtume ambaye kwamba alikuja juu ya dunia hii ila aliambia watu wake afala tattaqun. Hii ilikuwa ni wasia yao vile vile. Kwa maana uchaji Mungu haijaanza kwetu sisi. Wewe kuona sisi ndo waanzilishi. Allah ametuonea sana akasema nyinyi ummatu rasul muwe wachaji Mungu. La, hii ni wasia ya mamitume na umma zilizopita kabla yetu sisi. Taqwa Allahi azza wa jal, na uchaji Mungu vile vile inasababisha ama inampelekea huyu mja kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Awliya wa Mwenyezi Mungu ni wale ambayo kwamba hawana hofu wala hawana huzuni. Lakini ni kina nani? Sio kila mtu atakuwa awliya Allah. Allah anasema ni wale alladhina amanu, ni wale wamemwamini Allah, wakanu yattaqun, kisha wakakuwa wacha Mungu. Hawezi kuwa rafiki wa Allah, Allah akakupenda akakuchagua mpaka uwe mcha Mungu. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. So ukitaka Allah kukaribishe uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi fa'alayka bitaqwa Allah, juu yako iwe nini? Iwe uchaji Mungu. Kwa maana hiyo, ndugu Muislamu, tujue kitu moja, hakuna kufaulu duniani wala kesho akhira illa kwa uchaji Mungu. Ndani ya uchaji Mungu bihal falahu wan najahu wan najat, ndani ya uchaji Mungu ndo kila kitu imekamilika. Wallahi, na naapa mbele yenu, hakuna mtu yeyote ambaye kwamba ataokoka na moto wa Jahannam. Fala najata minan nari illa bittaqwa, hakuna yule ataokoka na moto wa Mwenyezi Mungu illa wewe uwe mcha Mungu. Wala dukhula liljannati illa bittaqwa, na janna ya Mungu ni haramu kwangu na kwako wewe mpaka uwe mcha Mungu. Wala saadata fi ddarain illa bittaqwa, na hakuna kufaulu hapa duniani na maisha ya kesho akhira mpaka mimi na wewe tuwe wacha Mungu. Ayuha almu'minun, tufahamu alkhairu kulla alkhairi fi taqwa, khairi zote ya dunia na akhira Allah amekusanya ndani ya uchaji Mungu. Attaqwa na uchaji Mungu sababun adhim min asbabi alilmi nafi', na ndani ya uchaji Mungu inapatikana ndani yake sababu ya mtu kupata elimu yenye manufaa. Leo unaweza kupata duniani mtu ako na elimu na Allah amemfungulia kila kitu, lakini elimu yake haina manufaa. Unasikia mtu ni alim lakini hajafunza yeyote. Unasikia mtu ni alim lakini hajaandika kitabu yeyote, kwa maana ameingia ndani ya dunia, dunia ikambeba, lakini elimu yake hii haiwezi kumnufaisha kesho siku ya Kiyama. Allah anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah, Allah atawafunzeni, ili tupate elimu ambayo kwamba itatusaidia hapa duniani. Ni sisi tuwe wacha Mungu.
Kwa wanafunzi wale wanaosoma, ukitaka ufaulu katika masomo yako, iwe uko high school ama uko university ama unasoma dini katika jamia ya Kiislamu ama uko chini ya pale, wallahi ukitaka elimu yako ikusaidie, basi wewe fanya bidii juu ya uchaji Mungu. Mche tu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ucha Mungu haipimwi na watu wakaweka juu ya mizani wakatofautisha huyu ni mcha Mungu, huyu sio mcha Mungu. La, Allah anajua ni nani mcha Mungu kati yenu. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kwa maana mimi nasali niko katika safu ya kwanza, na kwa maana huyu yuko katika safu ya mwisho, basi hatuwezi kuhukumu watu kwa namna hii tukasema huyu ni wa peponi, huyu ni muovu, huyu ni mwema. La, hatuwezi kupima watu kwa staili hiyo. Ni lazima kila mtu afanye bidii ili aweze kufikia mahaba na daraja ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahima Allah ta'ala al-Imam Shafi'i indama qala, na Allah mrehemu Imam Shafi'i. Na Imam Shafi'i alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa ni faqih, alikuwa ni ulama mkubwa, alikuwa ameanza kutoa fatwa hali ya kuwa yuko na umri wa miaka 13. Siku moja ameangalia macho yake mwanamke, na alikuwa na sifa ya kuhifadhi kila kitu kwa nukta, yani akiangalia hapa dakika hiyo yote ameweka. Alihifadhi Qur'an akiwa mdogo, akahifadhi vitabu zote za dini akiwa mdogo. Siku moja anashangaa mbona mambo haiingii kwa akili yake, nini imebadilika? Anasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi. Akaenda kwa mwalimu wake ambaye ni Waki' ibn Jarrah, akamwendea akamwambia, yeye mwalimu wangu, mimi niko na shida, kumbukumbu zangu zimepotea, nifanye vipi? Anasema Imam Shafi'i, fa arshadani ila tarki al-maasi. Imam Shafi'i hakumwambia ni husda imekuingia, watu wamekuangalia na macho mbaya, maadui wameanza kukuandama, fitna, jisomee Qur'an, fanya kadha wa kadha. Anamwambia, anasema akanielekeza ila tarki al-maasi, mimi kuachana na maovu. Hauwezi kuwa unafanya maovu na Allah akakusanya mambo yako ikawa sawa sawa fi dunya wal akhirah, uko sawa na wewe ni muovu juu ya dunia. Haiwezekani Sheikh. Wallahi utalia juu ya riziki, utalia juu ya afya, utalia juu ya pesa, juu ya cheo, kwa maana uko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwalimu wake anamwambia, anasema mwalimu akaniambia, fa arshadani ila tarki almaasi, achana na maovu. Na yeye ameona mwanamke kwa bahati mbaya, hakutaka, hakupendelea. Kisha akamwambia wa akhbarani bi anna alilma nurun, na akanieleza ya kuwa elimu ni mwangaza, wa nurullahi la yuhda liasi, na mwangaza wa Mwenyezi Mungu hapatiwi mtu ambaye kwamba ni mwovu. Huwezi kupatiwa elimu ambayo kwamba itakusaidia hapa duniani hali ya kuwa ni mwovu. Leo ni watu wangapi wamehifadhi kitabu cha Allah wakaanza vyema wakaendelea, kisha wakatoka, mtu akaingia ndani ya dunia, kwa maana elimu yake haina manufaa. Na ni wangapi tunawajua wameshikilia kitabu cha Allah usiku na mchana wakaitukuza na kuthamini, na leo wanaishi maisha ya raha mustarehe. Wallahi waangalie wale hufadhi wa kitabu cha Allah wote, ile maisha wanaishi, kila kitu inakuja chini ya miguu yao. Na mimi nawaeleza tufunze watoto wetu kitabu cha Allah. Ukitaka kufaulu fi dunya wal akhirah, watoto wasome dunia fala bas, asome udaktari hakuna shida, asome injinia hamna shida, asome kuendesha awe pilot hakuna shida, lakini kabla kila shay awe amejua kitabu cha Allah, awe anaweza soma kitabu cha Allah. Waangalie wote ambao wamesoma kitabu cha Allah, wallahi fi dunya wako na izza, na kesho fi akhirah wako na janna. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda anapokea kwa Mtume Muhammad akisema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Hakusema mbora wenu ni mwenye mali, mwenye watoto, mwenye sura, mwenye mwili nzuri, la. Khairukum, bora wenu, man ta'allama alqur'ana wa 'allama, ni yule amesoma kitabu cha Allah akaridhia kitabu cha Allah kisha akafunza wale wengine. Huyu ndo afdalun nasi fi dunya na kesho fil akhirah. Kwa maana hiyo, ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala.
Na tushikamane na dini yetu na hiki kitabu cha Allah ikiwa sisi tunataka kufaulu fi dunya wal akhirah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu Waislam, nausia awalan nafsi yangu kumcha Allah na vile vile nawahusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana hakuna kufaulu fi dunya wal akhirah illa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, thalithan at-taqwa, taqwa Allah sababun liqabuli al-a'mali 'inda Allah ta'ala. Uchaji Mungu ndiyo sababu ya matendo ya huyu mja kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unataka matendo yako yanyanyuliwe kwa Allah, ukiwa unataka Allah akubali a'mal ambazo kwamba unafanya usiku na mchana, basi mche Allah. Ya ayuha almusalli, ya ayuha as-saim, ewe mwenye kusali, ewe mwenye kufunga, ya man yaf'alu at-ta'at wa yatruku al-ma'asi wal-munkarat, fa'alayka bitaqwa Allah ta'ala, basi juu yako ni uchaji Mungu, litakuna a'maluka maqbulatan 'inda Allah, ili matendo yako iwe ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe mwenye kusali, zingatia ucha Mungu. Wewe mwenye kufunga, vile vile zingatia ucha Mungu. Wewe mwenye kusoma Qur'an, zingatia ucha Mungu. Fanya kila kitu ambaye kwamba unafanya, kwa maana Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wallahi, na hii ni ahadi ya Allah, hakuna yule matendo yake itakubaliwa hata ufanye vipi ama ufanye kwa namna gani ile unataka. Hakuna matendo itanyanyuliwa kutoka kwa ardhi mpaka mbele za Allah mpaka wewe uwe mcha Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Rabi'an, taqwa Allahi taj'alu al-'abda 'inda Allahi ta'ala mukarrama. Ndugu Waislam, na kwa ajili ya ucha Mungu, hii ucha Mungu ambaye kwamba tunahusiana tufanye, basi inamjalia mja ambaye kwamba atakuja na hiyo ucha Mungu awe ni mwenye kuheshimiwa, mwenye kutukuzwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alipotueleza ndani ya Qur'an anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumewaumbeni kutokamana na viwili, kutokea baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Kisha Allah anasema waja'alnakum shu'uba, kisha tukawajalieni nyinyi mkakuwa mataifa, wa qabaila litaarafu, kisha mkakuwa makabila tofauti tofauti. Lakini Allah hakutuambia kuna taifa bora kuliko nyingine ama kuna kabila tukufu zaidi ya nyingine. Allah akamalizia aya akisema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah sio mwenye mali, sio mwenye watoto, sio mwenye cheo na jina. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule ambaye kwamba ako na ucha Mungu ndani ya kifua yake. Na hii ndiyo sababu ya mtu kutukuzwa na kuheshimiwa mbele ya Allah subhanahu tabaraka wa taala. Khamisan, taqwa Allahi sababun lilfalahi wan najahi yawm alqiyama. Na kwa ajili ya ucha Mungu, basi hii ucha Mungu inakuwa ni sababu ya mja kufaulu na kufanikiwa kesho siku ya Kiyama. Allah anatueleza ndani ya kitabu chake, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, na hakuna mmoja kati yenu nyinyi wanadamu illa atakuwa ni mwenye kupita juu ya hiyo barabara ya sirat. Kila moja, uwe mwema uwe mwovu, illa wariduha. Na hii Allah anazungumzia ni almururu alaiha, ni kupita juu yake. Lakini alwurud sio mtu kudondoka ndani ya moto, kwa maana jahannam iko chini, sirat iko juu, so ni kupita juu yake. Illa wariduha Kisha Allah anasema kana ala rabbika hatman maqdiya, na ni hivyo hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima itimizwe. Kisha Allah akasema thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa alladhina ittaqaw, wale ambao kwamba wamemcha Allah, wanadharu adh-dhalimina fiha jithiya, alafu tuwaache wale waovu hali ya kuwa wamepiga magoti ndani ya moto wa Jahannam, wal'iyadhu billah. Angalia ndugu Muislamu, kufaulu kupata janna na kupata nar, Allah amefungamanisha na ucha Mungu. Wengine watapitia hiyo barabara kama umeme, na wengine wataanguka ndani wapige magoti wakiwa wanahuzunika, wanateta, wanadhalilika pale ndani, na Allah wawache pale ndani. Sadisan, taqwa Allahi sababun lilhifdhi min as-su wa nafyi al-huzn, na ucha Mungu inakuwa ni sababu ya Allah kumhifadhi mtu kutokamana na shari na uovu, na vile vile kumuondolea mtu huzuni aliyokuwa nayo duniani. Allah anasema katika kitabu chake, wayunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhumus su'u wala hum yahzanun. Allah anasema na tutawaokoa wale ambaye kwamba wamemcha Allah wakamwogopa Allah ili wao wafaulu, ili waweze kufaulu. Allah anasema la yamassuhumus su, hakuna uovu ya aina yoyote ambayo itawagusa, wala hum yahzanun, na hawatakuwa na huzuni. Lazima tuyakinishe aya kama hizi. Ahlu taqwa la yahzanuna ala ma fat, wacha Mungu hawahofii ama hawakui na huzuni kwa yale ambayo kwamba yamewapita, wala yakhafuna mimma huwa at, na wala hawana hofu kwa yale ambayo kwamba yatawapata. Kwa maana hiyo, ndugu Waislamu, bila ya kufanya maneno marefu, wasia yangu kwa nafsi yangu na kwenu nyinyi ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ndani ya haya masiku 10 ambaye Mtume anasema ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al'ashr, yani al'ashr al'awail min Dhil-Hijja. Masahaba wakasema ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad, kwa maana hakuna amri ama matendo bora tukufu mbele ya macho ya masahaba zaidi ya kuchukua upanga na kupigana na adui ya Waislamu. Mtume akamwambia wala aljihadu fi sabilillah, hatta jihad fi sabilillah. Kisha Mtume akawaeleza illa, isipokuwa mja, illa rajulun kharaja binafsihi wa mali, mtu ambaye kwamba ametoka na nafsi yake na mali yake na wala hakuregea na chochote, nafsi wala mali. Lakini ikiwa mujahid atenda na akarudi na nafsi na mali, basi yule anafanya matendo ni bora kuliko huyo mujahid, kwa maneno na ulimi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tulipoanza Allah anasemaje? Wal fajri wa layalin ashri. Na Allah haapi, na akiapa anaapa na vitakatifu ambayo kwamba Allah anazijua. Kwa maana hiyo, ndugu Waislamu, tunaweza kufunga siku 9 yote, tunaweza kufunga siku ya 9 ya Arafa ambaye malipo yake ni mtu kusamehewa madhambi ya miaka 2. Qur'an tuzidishe ikiwa tutaweza tumalize, alafu bora na nawahusia isiishe siku ya Mwenyezi Mungu jua ikapambazuka juu yako na ikatua juu yako ikiwa haujatoa sadaka. Kwa maana sadaka inamuokoa huyu mtu na hasira ya Allah na moto na adhabu ya Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama. Vile vile tumtaje Allah kwa wingi. Leo ukiingia ndani ya msikiti zetu hautosikia mtu ambaye anamtaja Allah. Ibn Umar na Abi Huraira walikuwa wanatoka kwa masoko na wanamtaja Allah tena kwa sauti, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na wanadamu na wale wanauza masoko wakisikia, hata wao wanaanza kumtaja Allah. Isiwe tu ni ada ya kawaida sisi kumtaja Allah asubuhi ya Idi peke yake, hii sio katika sunna. Tumtaje Allah katika haya masiku 10 yote na tumuombe, kwa sababu kila mmoja wetu ako na haja, kila mmoja wetu ako na upungufu, kila mmoja wetu kuna kitu ambaye anataka na hajapata. Wallahi hakuna wakati bora ya kuuliza na kupata kuliko hizi masiku 10. Ndugu Waislamu, yale yote nimesema ikiwa ni ya ukweli na ya haki imetokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa nimekosea, nimesema yasiyokuwepo, basi Allah na mtume wake hawahusiki, imetokamana nafsi yangu na sheitan. Namuomba Allah msamaha na nawaeleza nyinyi udhaifu niliyokuwa nayo. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Uhibbu as-salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bita'a. Sallu wa sallimu ala man ikhtarahu Allahu hamilan linubuwa wa khatiman lirrisala Muhammad bin Abdullah sayyidul bariyya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad, wardi allahumma 'ani as-sahaba wat-tabi'in wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill al-kufra wal kafirin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khayru man zakkaha zakkiha anta khayru man zakkaha zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, subhanaka ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu.